La usajili limefunguliwa. Macho, masikio na akili za wadau wa kabumbu kutoka hapa nyumbani Tanzania zinaelekezwa zaidi kusikia ama kutizama ambavyo vilabu vyao pendwa vitakuwa vinaelekeza nguvu kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho ama kupunguza baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kutokuwa na uhitaji katika kikosi chao. Kwenye line hapa tunaungana na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ili kuweza kufahamu kwanza wao tayari wamewasili pale Mwanza kwa ajili ya mchezo wao wa siku ya Jumapili dhidi ya Geita Gold FC katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Kumekuwepo na tetesi ambazo zinahusisha klabu ya Simba wanahusishwa na usajili wa goal machine Yo Ano ambaye kwa sasa huyu anautwanga pale klabu ya Ismailia Sports Club ya Misri, na kuna taarifa kwamba huyu ni mfungaji bora wa msimu uliopita kule nchini Ghana, na Mwamba inaelezwa anataka kuvunja mkataba wake ili awe huru kutokana na kutoridhishwa na baadhi ya mambo kwenye management ndani ya klabu yake Ismailia ya pale nchini Misri. Ni kijana huyu mwenye umri wa miaka 25, mwenye uzito wa takriban kilogramu 68. Sasa tunaungana na Ahmed Ali hapa kwa ajili ya kusikia pia uainisho katika sehemu ya kile ambacho anakifanya, na hapa kwanza anatujuza kuhusiana na safari yao ya kuwasili pale Mwanza.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa Mwanza. Tumewasili asubuhi hii na jioni ya leo tutaanza programu yetu ya mazoezi kwa ajili kuelekea katika mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Geita Gold. Kiujumla ni kwamba maandalizi yamekamilika. Tulianza maandalizi mapema tu baada ya kucheza mchezo dhidi ya Eagle na tumefanya maandalizi kwa takriban wiki nzima, na sasa tunakamilisha tu maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Geita Gold siku ya Jumapili.
Mwalimu anasemaje na wachezaji nia zao zikoje Ahmed? Maana duru la pili linakwenda kuanza na ni vyema zaidi kuanza vizuri kama mlivyomaliza vizuri pia.
Ya mwalimu amejipanga vizuri na anasema dhamira yake ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi ambavyo tulifanya raundi ya kwanza, na Jumapili sisi tunakata utepe wetu katika raundi ya pili. Dhamira yetu na makusudio ni kuona kwamba tunafanya vizuri katika michezo yetu hii ya raundi ya pili na hatimaye malengo yetu kama taasisi yaweze kutimia.
Dirisha dogo la usajili la Ahmed limefunguliwa tayari. Vipi mwalimu ameshaainisha ripoti yake au mtakuwa mna mpango wa kuboresha katika maeneo gani katika dirisha hili?
Ya maeneo gani siwezi kutaja moja kwa moja, lakini tayari mwalimu ashawasiliana na uongozi, tumeshafahamu ni wapi tunatakiwa kufanya maboresho. Kitu ambacho naweza kusema tu ni kwamba tunakwenda kufanya maboresho kwenye timu yetu. Kwa hiyo wanasimba wakae wasubiri tu kuona kujua nani anaingia kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu.
Na hayo maboresho yatakuwa yamelenga kwa maana kuingia na kutoka Ahmed, ama nini ambacho unaweza ukakisema?
Kwa sasa tumejikita zaidi kwenye kuingiza, kutoka litakuwa ni swala la baadaye. Tumejikita zaidi kwenye kuongeza nguvu. Bado timu yetu ile nguvu ambayo Simba tunaitaka. Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye kuangalia nani aje kutusaidia na badala na sio kupunguza wale ambao waliopo.
Yeah.
Itakapobainika kwamba tunaweza kupunguza, basi tutafanya hivyo.
Neno lako ni lipi sasa kwenda kwa wanasimba ambao wanatokea Tabora pengine wanatamani kuja kuangalia mechi yenu ya Jumapili hapo Mwanza?
Wakaribie CCM Kirumba hapa Mwanza, tuna jambo kubwa. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu mbele ya Geita Gold.
Ahmed, nakushukuru sana na kila la kheri katika maandalizi yenu ya mwisho mwisho.
Asante.
Meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali akizungumza nasi asubuhi hii kuhusiana na taarifa ya dirisha dogo la usajili na tetesi ambazo zinaendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii. Ni wachezaji wengi sana Omari ambao wanahusishwa na klabu ya soka ya Simba, iwe ni katika dirisha hili la usajili ama vinginevyo. Kwa mfano huyu Yero Ano ni mchezaji wa kimataifa wa Ghana huyu ambaye anacheza kwenye klabu ya Ismailia ya pale nchini Misri. Aliwahi kucheza pia kule nchini Hispania, ilikuwa ni ligi daraja la 4 kwenye klabu ya Fuenlabrada na klabu ya Burgos CF, zote hizi kutokea kule nchini Hispania. Huyu naye anahusishwa pia na Simba. Kwa sasa anacheza Ismailia ya pale nchini Misri, na ripoti zinaonekana kumtaja akihusishwa na klabu ya soka ya Simba, na ni mshambuliaji ambaye katika mechi 20 kwenye kule nchini Uhispania kwenye klabu ya Burgos na klabu ya Fuenlabrada alifanikiwa kufunga mabao mawili katika michezo 20 kwenye hizo timu zote mbili ambazo Alicheza kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market, na ukiangalia pia thamani sio mzigo mdogo.
Nikapweza.
Thamani yake inatajwa kwa fedha za Tanzania ni zaidi ya milioni 470 kwa fedha za Kitanzania. Maanake kama unahitaji kumsajili itabidi huo mzigo ukutoke ili kuweza kutengeneza uwiano zaidi. Hizi tetesi sio kitu kidogo. Tetesi zingine Omari, kwa Simba hiyo hiyo ni kiungo raia wa Burkina Faso Hemedi Sawadogo mwenye umri wa miaka 26. Yeye huyu anacheza kwenye klabu ya Difaa Hassan El Jadid ya Morocco.
Ndaje.
Naye huyu anahusishwa na kujiunga na miamba kutoka Tanzania, klabu ya Simba. Vyombo vya habari nchini Burkina Faso vinaripoti kuwa klabu ya Simba kutoka Tanzania imeonyesha nia ya kutaka saini ya kiungo huyu. Kwa nini Simba yani? Kwa nini wachezaji wengi zaidi ambao wanaonekana kuwa ni wanafanya vizuri kwenye vilabu vyao au mataifa yao wanahusishwa sana kuja kwa Simba? Ni standard ambazo wao set kwenye kimataifa au mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Kwanza Simba kuna standard ambayo tayari ashaitengeneza. Yaani hilo halina ubishi. Na hata tukisema yote, lakini tutakapokuja kumalizia ni kwamba Simba kwa sasa kwa nje, tukitoa Tanzania si mbabe Yanga kachukua taji.
Yeah.
Kwa nje Simba ndo mbabe kwa Tanzania. Nadhani ukimtoa Kongo ambayo imeongezeka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Simba ndo anafuatia upande huu au ukanda huu ambao tunauzungumzia, kwa maana kwa namna ambavyo amekuwa akiwakilisha Tanzania pamoja na ukanda. Kacheza robo finali tatu, si ndio? Katika miaka mitano ambayo ameshiriki. Maana yake ni kwamba tayari kuna kitu ambacho amekionesha ambacho ni kikubwa. No, katika miaka minne, kwa sababu mwaka wa kwanza alifika robo finali, wa pili akawa amefika, uliofuata mambo akawa magumu, kaja kushiriki tena akienda kwenye kombe la shirikisho. Maana yake ni kwamba ugumu ama kitu ambacho amekionesha ni kikubwa. Kwa hiyo kama ni kikubwa, hata inavyotokea kuna timu inahusishwa ama kuna timu kuna mchezaji ambaye anahusishwa na Simba, mwenyewe anafahamu kabisa ile ni timu kubwa na nikienda ndoto zangu zinaweza zikatimia ama nikacheza vizuri. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, Simba anaonekana kuhusishwa sana na wachezaji wengi kwa sababu ana uhitaji wa usajili. Rejea kipindi kile Yanga akiwa yuko unga. Yanga ambapo alikuwa akichukua wachezaji 15 wanaondoka 10. Alikuwa akihusishwa na wachezaji wengi sana, mara huyu anakuja, huyu anakuja, yule yule. Simba alikuwa yuko kimya tu, akisajili labda mchezaji mmoja wawili, imepita. The same sasa hivi Yanga yuko vizuri, kwa maana hata kama anahitaji wachezaji sio kwa nguvu kiasi kile. Yaani atahitaji tu kuongezea kwa kiwango chake, na hakuna haja ya kuongeza kwa haraka kiasi hicho. Kwa hiyo Simba anaonekana sana kwa sababu anaonekana. Ujue kuna muda tu watu anazungumza tu labda mchezaji fulani anatajwa kwenda sehemu fulani kwa sababu wameshaona ni timu ambayo ina uhitaji pia wa kusajili. Lakini watazunguka kote. Dirisha sasa linafungwa tarehe 15 mwezi Januari. Unaweza ukashangaa wasajili wachezaji wawili au watatu. Na inawezekana hata hao ambao wanahusishwa usimuone hata mmoja, ukashangaa wanakuja wachezaji wengine. Lakini kiuhalisia ni kwamba Simba taji wachezaji. Mimi nimeshazungumza wale wachezaji wawili ambao walikuwa wanatajwa mwanzoni kabisa, kama wakiwapata, kama wanaongeza basi wanaongeza tu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Na sidhani kama Simba anataraji kufanya usajili wa wachezaji kwa ajili tu ya mashindano ya kimataifa. Kuna kipindi walisajiliwa hapa Peter Mduhwa, Lukosa Junior, walikuwa wachezaji wa Chikwende.
Waka
No, Chikwende alikuwa ligi ya ndani.
bana.
Walikuwa wachezaji kama wawili watatu hivi walisajiliwa. Hawakucheza si mechi iwe ndogo iwe kubwa, wakawa wamekula hela za bure wakaondoka. Tegemei kuona Simba wakifanya kile ambacho walikifanya, kwamba labda wanasajili wachezaji wakubwa ama wachezaji kutoka nje kwa sababu ya kushiriki tu mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani asicheze. Sioni kama kuna faida. Badala yake walete wachezaji ambao watawanufaisha kucheza ligi ya ndani pamoja na ligi ya nje kwa maana ya kimataifa. Kwa hiyo shortly tu kwamba Simba anahusishwa na wachezaji wengi kwa sababu anahitaji, lakini pia Simba kuna aina ya wachezaji ambao Pia ameonekana kuwa akiwahitaji na wamekuwa wakimnufaisha. Na Simba pia kuna ukubwa ambao wameutengeneza. Hajafanikiwa kufika nusu fainali, ukiachilia mbali 1993 alicheza fainali na Stella Adjema. Ukiachilia mbali hapo hajafanikiwa kufika nusu fainali, lakini kuna kitu ambacho kimeonekana. Ni sawa na Manchester City, hana taji la UEFA, lakini akihitaji mchezaji
rahisi zaidi kumpata ya.